Machaji na manyonyo, cheki hiyo do. Cheki hiyo mlima ya pesa jo. Hizo ndio unasikianga wash wash 2.0. Unacheki. Kama unashangaa hizi ni do za Kenya msee. Na umesikia serikali wanataka kuleta noti za 5000, noti ya 5000. So hiyo inamaanisha kibunda bigi hivi ita silimiwa jo. Mimi nakwambia unalialia hapa nje, watu wanakafunga hapa nje mtu wangu. Sasa unashangaa, kwani do hii ni do fake ama kama ni do real? Yaani do imekuwa kwa nini? Kwa godown hivi. Usitake jua.
So nimeona hii post, most men are complaining about Luo men posting with money. So this guy has gone viral, ako na million of views kwa TikTok yake. Alipost akionyesha pesa and ladies waliflood kwa inbox yake wakimwambia, "You have nice lips, you are my type." People are like, ladies, ukikuwa na pesa hapo ndio uko. It doesn't matter how you look ama unakaa aje. So men are complaining, wanasema Luo men wache kupost wakihold hizo mabunda za pesa, of which forex traders also do like that. So you'll find that comment section ya umjamaa imejaa ladies wakimwambia vile wanamtamani na all sort of things. So wanasema it's not about the looks, it is what you hold in your pocket. So if you are a man na uko na pesa but sura haiko, you can get very beautiful ladies.
Laba, saddex, afar, shan, lix. Dhammaystirka loo ribaan. Waa kuli. Yaa jiif. Yesu markana magayna ya ay raamada. Inta video gaari musu. Kow, laba, saddex, afar.
No need to steal people's raia's money so that you can get wealthy. This is one of the bedrooms of the former president Daniel Toroitich arap Moi's houses, one of his houses. Look, so beautiful. Big, but where's the owner? Dead, koof dead. This is the washroom. Just check at the bathtub. The washroom, so big. Private office ndani ya bedroom. Then you still steal people's money to get rich, and then you die, you leave it.
Wewe kataa kuenjoy pesa zako, usave ununue plot, usave uweke kitita cha pesa, alafu ukufe. Uende upatane na kina Moses na Noah wakuulize, umekuja? Ulikuwa unafanya nini duniani? Eti mimi nilisave pesa nikanunua plot. Unadhani ni kitu mzuri sana unaenda kusema. Petero wanakushautia backbench.
I want young people to understand that they don't have to wait to be old to achieve anything. They can achieve it now. Mimi niko 29 years old and I'm worth over 100 million. Kwani nilizaliwa kwa familia iko na pesa? My father was not rich. My mother was not rich. Mimi I inherited nothing. Hata plot ya 40 by 8 sikupewa. Mimi hata sikuwa ipewa ati 100K enda uanzishe biashara. But I'm worth over 100 million. So if I'm far and beyond over 100 million. So if I'm worth over that at the age of 29 through hard work and without a government position and without theft, why are young people doubting themselves? Mbona mnaambiwa ati we wakili, fanya hivi, you don't have to start your own law firm right now. Hebu fanyia fanyia kazi ya few law firms here and there. Ukifika 30, 40 hivi, then you start yours. Why? Toka campus, gain experience miaka 3, miaka 4, anzisha.
Unaona hizi setup mbili? Hizi setup mbili ni a definition of a family. Lakini trust me you, unaona a child brought from this setup, hii setup ya kwanza hii is a very dangerous person. Huyu mwenye ametoka hapa kwa hii setup hii can become anything. Huyu mwenye ametoka kwa hii setup can shift mind yake very fast from one thing to another, kwa sababu ako na kitu inaitwa uzito fulani kwa mind yenye ililetwa na experience ya vitu aliview akiwa mdogo akigrow. Ni same thing, but we jua huyu ako in another level of school. It's not just a nini ya kawaida. Huyu can become anything.
Machaji na manyonyo, kuna makwela wanajua kuishi Nairobi.
Wanajua nini imewaleta hii town jo. Kwanza wale makula masupu ya miwa, wale mapaipai, wale wenye ni social, wale ni ngori. Saizi wanaamua wa collect as many contacts as they can. Ukipata nani aje msupa ni nipe namba, na kupiga namba jo. Unaona? Unapata dem amecollect namba kama so mbili za majamaa. Ukibonga kwa inbox bado ana reply. Akatai kureply. Ukimchadi picha ya majegi atakutumia picha ya jegi. Na kuitisha hadi nini ka kitu. Lakini sasa unapata inafika time wanaandika message ile ya thao mbili, ile emergency. Wana copy paste kwa hizi namba zote. So unapata nini tumjango tule tufala tunaona manze ukweli jua ameweza, anatuma thao mbili. So udem kwa siku unapata watu 10 wametuma thao ngapi? Thao mbwekse. So ina day udem ameingiza thao 20 tu na ametulia tu. Unaona? Hakuna kazi ya nini ya ziada, hapana. Mimi nakwambia siku hizi ni kunoma. Alafu ishafika weekend bado unaenda kutafuta namba zingine na bado wanabonga nase wote. Dem ametulia tu kwa kijani, ukininia ana reply tu. Na unacheki, anajua kila siku atafuata thao ngapi. Mimi nakwambia buda ni noma, wewe usitake jua.
Chupa igual um todo, um bocadinho em bucetão gostoso.
God have mercy upon us.
Aliokota 300 million na akapeleka kwa polisi. You can imagine 1 million mpaka 300, alafu na akapelekea polisi. Na huyo msichana alikuwa Pangani High School. Just imagine 300 million. Alafu na akapewa certificate ya kuwa sijui ati ya good citizenship. Guy! 300 million. Guy.
Huyu anacheza aviator.
Hebu mse niambie si overthink, nataka kuwazumia hii gari kwa hapa mbele yangu. Ni Atenza. Hii number plate, mtu yote anajua hizi number plate. Ukiweka hizi number plate za Kenya, it costs like around 1 million. Yeah, uko na hii number plate, it usually costs like 1 million. Yes, 1 million hata si ati it's usually it cost 1 million kukuwa na number plate kama hiyo. Now my question is, this guy is driving ni Atenza. Now I'm saying why? Why does he like, kwa nini angeongezea hiyo 1 million? Achukue gari poa, achukue Benz, achukue gari fiti, achukue mali. Man, najua mtu wote mwenye akona gari ananielewa man. Achukue machine juu budget yake land, if I'm not wrong, budget ya hiyo gari na everything, it land more than 3 million and something, yeah? So why? Sikatai gari yako ni supu baba, but why? Why do that?
Mlikuwa mnajua only 125 Kenyans ndo wealthy, wealthy people. And we are 43 million Kenyans. Only 125 people are wealthy. Mi unajua I'm okay with that. Niko sawa. Mi nataka kukuwa rich. At least rich, most of us can become rich. Unajua rich, once umekuwa millionaire unaitwanga you're rich. Lakini wealthy, wealthy, akina Uhuru ni wealthy. Hao ni watu wana own acres of lands. They have horses, they have ranches, they have villas. You know them, they're wealthy. Huko hata wewe mwenyewe unajua kusema ukweli, by the time utafika, sasa niko 29. Sioni. Hapo lakini tunaionea kwa view sasa. Lakini rich, rich, everyone can be rich. You just have to be smart. You have to beat the system. Hata ni the system, they beat the system. That is why. You know, we're working for this 125 people. Hao ndo wana own hizi ma companies na ni hao 125 tunafanya. Aki maisha, maisha. Tukazane wa guys, tukazane. At least kuwa na hiyo yako yenye ni enough. Usikuwe na pressure. Hii ni pressure. Usikuwe na pressure. Usikuwe na pressure. Usiwahi tense. Hiyo yako yenye unafanyia kazi, just work towards being comfortable and being able to afford the things in life. Yeah, hiyo ndo muhimu na health.
An exclusive club of only 125 people in Kenya hold wealth that is more than 43 million other Kenyans combined. This is according to the first ever Status of Inequality in Kenya report published by Oxfam that shows that poverty levels in the country is rising.
The report shows that 7 million people have descended into extreme poverty over the last decade alone. Equality proponents are now calling on the government and the political establishment to rethink the structure of the economy and prioritize measures that promote wealth distribution that protects low-income earners across the country.
Hii ndio pesa ya wanaume. Umeona pesa ya wanaume? Hii ni pesa ya wanaume. Hii hesabu hii 500, 500, 500, 500, 500, 500. Ndio hiyo. Hakuna machachari iko hapa. Hii ingine ni pesa. Hii ingine yote ni pesa. Acha hata uchukulie huko. Na mwenye anawaelezea ndio huyu. Ndio huyu ni mimi. Yule anawaambia mimi naweza muomba pesa, mwambie aibu kwake sana. Ile pesa niko naye hata yeye na familia yao. Naendeza gari tatu. Kuna gari ya chini ya milioni 20 na zote ziko kwa jina yangu. Niko na nyumba hapa Mombasa wapi? Na nafanya kazi ya kubeba takataka na gari zangu zinajulikana na serikali inajua nalipanga ushuru. Na naombanga contract kama wale wengine. Miguu sio kuomba kazi. Ni kuringa, hatutakangi kuringia wa Meru. Tukianza kuringa wengine watatoroka. One. Ndio hiyo pesa, one. One bwana, one pesa bwana. One, angalia huku. Kila mahali, kila mahali. Watoto wangu ni nini hawawezi maliza ile pesa niko naye. Na nianze na ni Makarina, usiende kusema amechukua picha kwa mwingine. Na hii ni pesa ya siku moja. Pesa ya siku moja. Hey! Na zikirundi zile ziko nje. Tuleta ikirundi hivi. Mimi nakusanya 20 million pande na nalipa serikali ushuru. Na serikali inajua mimi ni wa opposition, nitalipanga ushuru. Na siombangi na hakuna tafadhali. Niambie Wameru mkisikia na watetea, kila mwezi natumia 300,000 pesa zangu kusaidia maskini. Kwa hivyo hii tu Hii ndio simu yangu ya kwanza. Hii ndio simu yangu ya kwanza. Na niko na ingine ile ilikuwa inaitwa Nokia 310. Nikakuja kwa hii. Acha nikuharakize haraka. Nikakuja kwa Phone 3, ilikuwa Phone 1. Hiyo Phone 1 iko huko, wife atanitafutia kesho nitawaonyesha. Hii ni Phone 3. Simu ya maana na haina shida yoyote. Ni kuweka simu kadi na kutumia. Natumianga simu only 1 year. Nikakuja kwa hii 4. Nikakuja kwa Phone 4. Hii ndio hii. Ni mpya. Haijatumika. One. One. Haijatumika. Ni simu kuweka simu kadi na kutumia. Ni vile natoanga simu kadi nikinunua ingine na direct and then namba kwa namba kwa simu ile ingine. Hii nikakuja kwa 45. Mpaka niwafungulie. One. Simu ni simu kadi tu haina. Kwa hivyo kukaa ukiongea hapo Makarina asaidiwe na simu. Nikatoka hapo nikakuja hii ni iPhone Pro Max 13 na niko na 12. Iko hapo kwa hiyo room amefungia. Hii ni Pro Max 14 iPhone, my friend. Nataka ujionee. Ukiongea uongeange kitu unajua. Nikatoka hapo nina hii. Hii ni iPhone 16 Pro Max. Pesa, simu ya pesa. Hii ndio latest. Ukiongea ongea kitu unajua. Na hii ukitaka kujua tofauti ya hii na 14 ni huku kando. Ndio hiyo. Nikakuja nikatoka kwa 5 45 nikakuja 6. Hii ni 6, ndio hii 6. 6 ndio hii inajulikana. Kila mtu anajua. Hii ndio natumia sasa. Naenda 7. Na si wewe unafanya niende 7. Nikatoka hapo, mimi niko mpaka na rununu ya nyumba. Halo. Halo. Na hapa ndio naandikanga mambo yangu hiyo nawapeanga nyinyi.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.